Kiboko kwa shangwe kubwa tukimkaribisha sasa injinia wa mpira kiboko yao Hersi Ali Saidi.
Wananchi, Yanga, Yanga, Yanga! Asanteni sana. Leo sio siku ya maneno, leo ni siku ya kuishusha. Mwaka jana tulizungumza kidogo kwenye mkutano mkuu, tukasema tumepitia wakati mgumu,
Yangu mimi natomba mwanamke mwingine.
sio
Mimi sitokusahau siku nyingine.
ladha na quality ya klabu Yanga.
Kwa mke wangu
Tumechukua ubingwa lakini hatujafurahia.
wewe nenda Kweli. Wewe achana mimi.
Msimu huu
Kaa mbali na mimi mzee. Kaa mbali na mimi. Nakuchukia sana.
tukasema turudishe ladha na ubora wa Young Africans.
Mkono tu.
Saini tulizofanya zinaakisi dhamira tuliyokuwa nayo na kuifanya Young Africans kuwa timu bora Afrika. Tuna kikosi chenye hadhi ya kupigania ubingwa wa Afrika. Sina sababu ya kutaja kikosi, tumekitambulisha chote, kasoro mtu mmoja ambaye leo tutamuona. Yuko mmoja wa pili anachenga chenga, lakini nitamkamata. Leo mtamuona mtu ambaye kikosi chetu kinamhitaji ili tuweze kufikia malengo ya juu. Kazi ya viongozi, kamati yangu ya utendaji wako hapa, wamefanya kazi kubwa, wapigie makofi. Wadhamini wetu SportPesa wamefanya kazi kubwa, tuwapigie makofi wadhamini wetu wakuu SportPesa. Azam Media Group wamefanya kazi nzuri, tuwapigie makofi Azam. NIC wadhamini wetu wamefanya kazi kubwa, tuwapigie makofi NIC. Wananchi mnajua, lakini dhamira yake ya kuifanya klabu hii kuwa tishio barani Afrika kila siku ya Mungu inadhihirika kwa vitendo, sio kwa maneno.
Wewe kaja hapo kunishika hivi. Anishikaje?
Kuna ofa ilikuja ya mchezaji wetu, akaniambia, "Engineer, hakuna uwezekano huyu akabaki na huyo mwingine tukamchukua." Mimi natazama ile ofa iliyokuja ya kijana wetu ni ofa kubwa sana, na natamani nimpunguzie hili jukumu la kusema kwamba tusiinvest huku wakati kuna pesa hii inakuja.
Sema baba.
Akaniambia, tafuta njia ya kuendelea kubaki na huyu mtu, lakini tuongeze wengine. Dhamira hiyo inakinzana kidogo na kanuni za mashindano ambayo tunashiriki. Hivyo niwajulishe basi wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africa, leo officially tunakwenda kumuuza mchezaji wetu Allan Okello. Amekuwa ni sehemu ya hii familia na leo tunamfungulia mlango wa kwenda kutafuta malisho, lakini mkumbuke Young Africans ni nyumbani, atarudi hapa tukimhitaji. Wakati tunaiandaa timu yetu kwenye msimu huu, tukasema tupange zile draft zile, weka Djigui Diarra hapa, weka Yao pale. Wakati tunamtibu kuna watu walikuwa na mashaka, lakini we are the man who saw tomorrow. Tukasema Yao atabaki hapa. Juzi mmeona ile kazi, anatukaba na anatushambulia. Piga makofi kwa Yao. Wapo watu walikuwa na wasiwasi na Boka na Tshabalala. Hiyo ndio best combination, hakuna nchini left back kama hiyo.
Sema baba, sema
Ukitaka ufundi unapata kwa Tshabalala, ukitaka mwendo unapata kwa nani? Central defense yetu imetulia. We have the best central defender, na taifa hili linajivunia Young Africans kuwa na best central defender.
Yes, sema baba. Yes, sema baba. Yes.
Midfield ndo msiseme, hicho ndio kiwanda cha Young Africans. Ukitaka ufundi unaupata, ukitaka shoti unaupata, ukitaka magoli unapata, ukitaka kupigwa mitano unaipata. Young Africans imesheheni.
Sema baba.
Mwaka jana tulipata shida kidogo ya ufungaji, tukasema mwaka huu tunaleta the best strikers in Africa. Peter! Nani mwenye uwezo wa kumleta Peter hapa Tanzania? Anyoshe mkono. Young Africa peke yake. Sasa baada ya kucheza mechi ya Ngao ya Jamii na nyuma yake ile mechi ya kirafiki, mashabiki sisi tunawasikiliza sana, wakasema kuna nafasi hapa, kuna namba 10 anatakiwa. Sisi ni wasikivu, hatufanyi uongozi kwa Young Africans kwa utashi wetu, tunafanya kwa ajili yenu.
Oya goli tutapigana, mimi nakwambia. Tutapigana leo goli. Goli tutapigana goli leo.
Leo tutakwenda kuitambulisha shilingi 10 mnayotaka. Halafu sasa huyo mtu tunamtambulisha sio mchezaji wa Young Africans, huyo ni mwanachama wa Young Africans.
Wewe unaisifia unaijua, unapamba.
Hii ndio timu pekee ukitaka kumchukua mchezaji lazima uumize kichwa.
Tayari.
Sisi wachezaji wetu wanaanza kuwa wanachama, halafu ndio wanakuwa wachezaji.
Sema baba, sema baba.
Sisi wachezaji wetu Mwenye uwezo wa kumuiba mchezaji wetu kamili, tunamfungulia mlango wapi pale, akamchukua kama anaweza.
Waambie.
Hawa ni wanachama wa klabu ya Young Africans. Ali, utachukua nafasi yako msemaji. Kwa kusema hayo, mimi nawashukuru sana, nawapenda sana.
Raisi, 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 raisi.